Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu yangu mwanasemina, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya katika semina hii tukiwa tunazungumzia ibada ya saumu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tuko katika utaratibu wa kuzungumzia mambo yanayoharibu saumu na yale yasiyoharibu saumu. Tukaishia katika tendo la ndoa. Tendo la ndoa tulisema ni katika mambo ambayo yanaharibu saumu kama yatafanyika mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa kuvijua ni kwamba tendo la ndoa, mtu kukutana na ahali yake usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna shida yoyote. Kuanzia pale magharibi tunapofungua ruksa mpaka alfajiri, ruksa, haiharibu saumu, lakini ukifanya mchana saumu itaharibika. Na hili jambo ni zito sana, ukilifanya hili ni tofauti na mtu aliyefanya jambo jingine la kawaida, kwani hili lina kulipa na adhabu. Utailipa siku uliyoiharibu kwa jimai na utafunga miezi miwili mfululizo. Ukishindwa kufunga miezi miwili mfululizo utalisha maskini 60. Kwa hiyo yote hayo ni mambo mazito. Kwa hiyo tuwe na tahadhari katika jambo hili. Na jambo hili ndio maana watu ambao hawana uwezo au wana mashaka juu ya uwezo wao wa kuzuia matamanio yao hawaruhusiwi kubusu busu au kufanya mambo yote yale ambayo yanapelekea matamanio. Na katika mambo ambayo yanaunganishwa na tendo la ndoa ni kitendo chochote kinachopelekea kujitoa mbegu za uzazi kwa makusudi, kama vile vijana kujichua na vile vile pia kwa wasichana kufanya yale mambo yao wanaofanya mpaka mtu akatokwa na mbegu za uzazi. Haya nayo vile vile yanaunganishwa na tendo la ndoa kwa maana ya kuharibu saumu. Mtu akifanya vitu hivyo saumu yake itakuwa imeharibika. Kwa hiyo Muislamu ajiepushe kugusana na mwanamke asiyekuwa halali yake ndani ya saumu, kwani hayo ni mambo yanaweza kuleta matamanio, istimna, kubusu, kujichua na mambo mengine ambayo yanaweza kupelekea mtu kutokwa na mbegu za uzazi na atakuwa ameharibu saumu yake. Kwani hayo yote hayo ni mambo ya matamanio ambayo yanapingana na ibada ya saumu, na yatakapofikia mtu kumshinda mpaka akatokwa na mbegu za uzazi yanaharibu kabisa saumu. Na mtu huyo atakayeharibu saumu kwa mambo haya atalazimika kulipa, japokuwa yeye hatolipa ile adhabu, ile kafara. Mtu wa tendo la ndoa ndio atalipa pamoja na kutoa kafara, lakini mtu atakayejichua au atakayeangalia mambo machafu mpaka akatokwa na mbegu za uzazi, huyu atalipa tu saumu na wala hatolipa kafara. Lakini kama mtu hatotokwa na mbegu za uzazi pamoja na kufanya mambo ya matamanio, huyu saumu yake haitoharibika, japokuwa saumu yake itakuwa ameitia kasoro kubwa sana na atapoteza malipo ambayo alikuwa alipwi. Kwa mfano, mtu akaangalia picha za hovyo, mtu akazungumza maneno ya hovyo hovyo, mambo ya kimapenzi, mpaka akajikuta ametokwa na madhii, au hali yake ikabadilika, japokuwa hakufikia hatua ya kutoka na mbegu za uzazi, huyu somo yake itakuwa bado inaendelea, lakini atakuwa ameitia kasoro kubwa somo yake. Lakini kuna jambo ambalo pia Muislamu anatakiwa kulijua. Kwa mfano, mtu amelala akaota au akatokwa na mbegu za uzazi bila matamanio, huyu somo yake haiharibiki. Mtu amelala akaota ndoto zile za watu wazima zinajulikana, mtu akaiota ile akaamka kaharibikiwa, mchana kweupe mwezi wa Ramadhani, jua linawaka, akasema saumu imemzidia, acha nkalale. Amelala masaa yake mawili tayari akaota, ameamka, nguo zimeharibika. Huyu saumu yake itaendelea, anatakiwa tu aende akaoge, aondoshe janaba, aendelee na saumu yake, na wala saumu yake haina kasoro yoyote. Lakini pia mtu ambaye ametokwa na mbegu za uzazi bila matamanio, kwa mfano mtu alikuwa anaumwa maradhi ambayo yanamsababisha mbegu za uzazi zimtoke, huyu saumu yake haitaharibika. Au mtu kapigwa Athari ile ya kupigwa akajikuta tu mbegu za uzazi zinamtoka na mambo kama hayo. Hayo yote hayatoharibu saumu. Mbegu za uzazi zikitoka bila matamanio haziharibu saumu. Lakini pia kuna swala la mtu kuamka akiwa na janaba. Yani mtu kaamka asubuhi akiwa na janaba, je, saumu yake itakuwa inaendelea ama saumu hana? Hapa pia tunaambiwa kwamba janaba haliharibu saumu. Kwa mfano, ikitokea mtu amefanya tendo la ndoa la halali kabisa na mke wake usiku katika kipindi ambacho anaruhusiwa, alafu baada ya tendo la ndoa, sema najua tena watu wakalala, walipolala wanastuka adhana ya pili, kumekucha, hata muda wa kula daku ushakwisha. Huyu anafanyaje? Au hawa watu wawili saumu zao zinaendelea ama vipi? Kwa sababu wamefanya tendo la ndoa, hawajaoga, wamelala, wameamka na majanaba. Hawa saumu zao pia zinaendelea, janaba haliharibu saumu. Hawa wanatakiwa waende tu wakaoge, waondoshe janaba, waswali swala ya alfajiri, waendelee na saumu zao na wala hakuna tatizo lolote. Katika mambo yanayoharibu saumu ni kujitapisha kwa makusudi. Mtu ikifikia hatua unajitapisha, basi jua saumu yako itaharibika. Sasa kama kuna dharura ya kujitapisha, kwa mfano labda mtu amekula sumu akataka lazima atapike atoe hiyo sumu, ajitapishe, lakini ajue hana saumu, kwa maana atakuja kuilipa hiyo siku. Lakini mtu kama atatapika kwa bahati mbaya na akajidhibiti katika kutapika kwake, hakuna vitu vilivyorudi ndani, basi huyu saumu yake inaendelea. Lakini mtu aliyejitapisha, hatutojali kumerudi kitu ama hakitorudi kitu, huyo mtu saumu hana, saumu yake itakuwa imeharibika. Lakini katika mambo ambayo yanaharibu saumu ni mwanamke kuingia katika siku zake. Mwanamke akisha mchana mwezi wa Ramadhani yuko na saumu yake, ghafla akajikuta mambo yameharibika, ameingia kwenye ada yake, saumu yake itakuwa imeharibika, hata kama imebaki dakika moja kwa adhana, saumu itakuwa imeharibika. Na hili jambo wanawake wanaliuliza sana, sasa inakuwaje mtu ameshashinda kutwa nzima, baki dakika mbili tu mtu anaona siku zake, si aendelee tu? Hapana kuendelea, saumu hapo imeharibika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hatumnyima malipo yake ya kutwa nzima, kwa sababu ya Allah tunavyomjua ukarimu wake na mja wake ametekeleza, na kwa asli huyu katekeleza ibada ya saumu, ameitekeleza, imekuja kuharibika. Na kwanza kuharibika kwenyewe yeye si aliyefanya, haya ni maumbile tu yake. Kwa hiyo kwa uadilifu wa Allah na ukarimu wake hawezi kumnyima malipo yake, japokuwa haitohesabiwa kwamba hii ni saumu imekamilika. Kama huo ni mwezi 20 Ramadhani, wewe utahesabiwa unadaiwa siku moja ambayo ya mwezi 20 wa Ramadhani, utatakiwa kuja kuilipa. Wewe ilipe, lakini inshallah kuwa na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatopoteza malipo ya masaa yako uliokaa katika ibada yako ya saumu ambayo iliharibika dakika za mwisho. Kuna jambo jingine ni katika mambo ambayo yanazungumzwa na wanawachuoni kwamba swala la hijama, kuumika au kupiga chuku. Sisi kule kwetu tunaita kupiga chuku, Waswahili wanasema kuumika, Waarabu wanasema hijama. Na sasa hivi pia limekuwa neno hijama ni neno linatumika hata kwa Waswahili. Wanawachuoni walizungumzia swala hili kwamba hijama inaharibu saumu. Baadhi yao wamesema hivyo na baadhi yao wanasema hapana, hijama haiharibu saumu. Sasa kauli ambayo ina nguvu katika kauli mbili za wanawachuoni ni kwamba hijama haiharibu saumu. Mtu anapofanya hijama saumu yake iko sawa sawa. Niomba nisome kidogo maneno aliandika shekhe hapa. Arrajihu anna alhijama wa hiya ikhraju dami min aljasadi, maana yani kauli yenye nguvu kwamba hijama, na hijama ni nini sasa? Ni kutoa damu katika mwili bialatin khasa, kwa kifaa maalum. La tufsidu saum, yani kauli yenye nguvu ni kwamba jambo hili haliharibu saumu. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa saim, kwamba Mtume alifanya hijama akiwa na saumu. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, Abi Sa'id al-Khudri anasema rakhasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil qubla lis-saimi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliruhusu kubusu kwa mtu aliyefunga, wal hijama, yani kumbusu mtu mkewe au mumewe, Walhijama, na pia aliruhusu kufanya hijama, lakinaha tukrahu min ajli dhafi, lakini hiyo hijama ina makuruhu kwa sababu ya udhaifu, na pia kubusu ni makuruhu kwa sababu ya udhaifu wa mtu kuzuia matamanio yake. Faan Anas bin Malik, lakini pia kuna maelezo mengine yamepokelewa kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anasema suila, aliulizwa Anas, akuntum takrahuna alhijama lisaimi, hivi nyinyi maswahaba mlikuwa mkichukia mtu kufanya hijama mtu aliyefunga? Qala la illa min ajli dhafi. Ibn Anas akasema hapana, isipokuwa kwa udhaifu. Kwa udhaifu maana yake nini? Mtu anapofanya hijama si anatoa damu? Mara nyingi mtu anapata udhaifu wa muda katika mwili wake kwa sababu ya damu imepungua. Sisi damu imetolewa, mtu anapata udhaifu. Ilikuwa umakuruhu ulikuwa unauona ni huo unaotokana na udhaifu. Kama mtu mwenyewe damu yake ni nyingi iliyotoka haijamdhuru chochote, hasikii udhaifu wote, hakuna umakuruhu. La yadhuru khuruju dami biljarhi au kal'i dharsi, damu kutoka kwa sababu ya kidonda au kwa ajili ya kung'oa jino, au khurujihi min anfihi, au kutokwa na damu kwenye pua yake, au an tariki lhukni, au kwa njia ya sindano, mtu akatolewa damu kwa sindano kwa ajili ya kuchukua vipimo. Yote haya hayadhuru. Au litabarrui, au mtu aliamua kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine damu, wala yufsidu saumu, haidhuru wala haiharibu saumu yake kwa sababu hiyo. Wallahu a'lam. Haya ni maneno ya wanaochuoni katika swala hili. Ndugu yangu mwanasemina, baada ya kuyaona hayo yote yanayoharibu saumu na yasiyoharibu saumu, sasa tuje katika sababu za kisheria zinazomfanya mtu aruhusiwe kuacha kufunga. Sababu za kisheria zinazomruhusu Muislamu kuruhusiwa kuacha kufunga. Ni halali kwa mtu ambaye anaumwa kufungua, kuacha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya tumeyapata kwenye Qur'ani moja kwa moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yoyote atakayekuwa mgonjwa au akawa safarini, basi afungue na atakuja kulipa siku nyingine. Na maradhi ambayo yanamruhusu mtu kufungua ni yale maradhi ambayo yanamletea dhiki na tabu katika saumu. Yani mtu akifunga akiwa na maradhi hayo, basi atasumbuka, atapata tabu. Maradhi hayo ndiyo yanayomruhusu mtu kuacha kufunga. Lakini kama maradhi hayapingani na saumu, hakuna sababu ya kuacha kufunga. Naam, na mtu anapofungua mgonjwa na ikawa maradhi yake ni maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, ni wajibu kwa mtu huyu kuja kulipa zile siku ambazo amezifungua au siku ambazo aliacha kufunga. Na ikiwa maradhi hayatarajiwi kupona, mtu ana maradhi na maradhi yake ni ya kudumu, au alikuwa ni mtu mzima ameshindwa kufunga kwa sababu ya uzee na uzee unaendelea, huyu watu hawa wawili watalisha maskini, kila mmoja atamlisha maskini, yani kila siku moja aliyoacha kufunga atalisha maskini mmoja ambayo ni nusu ya pishi, ambayo ni kama kilo moja hivi na robo au pungufu ya hapo kidogo, wallahu aalam. Iwe ni chakula ambacho kinaliwa katika mji ule ambao yeye yupo. Utoe chakula kumpa maskini nusu ya pishi. Katika mambo ambayo yanampa mtu nafasi vile vile ya kuacha kufunga ni safari, kama tulivyoiona aya ilivyosema, mtu Muislamu akiwa safarini anasafiri, basi pia anaruhusiwa kuacha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sharti aje ailipe baada siku zikimruhusu. Na safari ambayo inahalalisha kufungua ni ile inayoitwa safari katika ada na desturi za watu. Kuna watu wengine, haya maneno ameyasema shekhe kwa sababu kuna watu wengine wanalazimisha masafa maalum. Yale masafa ambayo mtu anaruhusiwa kupunguza swala ndiyo anayoruhusiwa kufungua saumu, na wengine wanasema ni kilomita 81.
Lakini kuna baadhi ya maeneo sasa hivi kilomita 81 haihesabiwi kwamba ni safari ndani ya dunia hii. Yani mtu kama vile tu ameenda kazini anarudi, au ameenda kutembea, au mtu anataka kula chakula cha mchana anaamua kuondoka zake kwenda, anaweza akatumia akakata masafa zaidi ya 100, anaenda tu anatafuta mgahawa anaopenda anaenda kula, akimaliza anarudi. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi zimefikia hivyo. Kwa hiyo inawezekana ikawa kilomita 81 mpaka na 5 mpaka 100, lakini haiitwi safari katika ada na desturi. Kwa hiyo kauli ambayo ina nguvu za hoja, safari ni ile inayoitwa safari katika mazingira husika, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kilomita 50 tu ni safari. Safari mpaka mtu anaaga, mpaka mtu anahusia. Kuna mtu mwingine kilomita 200 si safari, mtu anasema natoka mara moja, anaenda kilomita 200 na kurudi. Kwa hiyo itakayoitwa safari hiyo ndiyo safari katika ada na desturi, na hiyo ndio inayobeba hukumu zote za safari, kufungua, kupunguza swala na mengineyo. Lakini pia safari inayomruhusu mtu kufungua ni safari hiyo ya halali, isiwe safari ya maasi au safari mtu anafanya hila ili aweze kula. Hizi safari za hila ili mtu aweze kula, safari za maasi, hizi safari mtu haruhusiwi kufungua, kwa sababu kufungua ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ni ruksa, na ruksa za Mwenyezi Mungu hazitumiki katika maasi, zinatumika katika taa. Lakini pia ifahamike, msafiri anapofunga somo yake nasihi na wala hakuna shida, na baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba kufunga ni bora, lakini kuna wengine wanasema kufungua ni bora kwa msafiri. Wengine wamekaa katikati, wanasema kile ambacho ni chepesi kwake basi ni bora kukifanya hicho. Ikiwa somu kwake ni nyepesi akiwa safarini wala haimletei shida, basi kufunga kwake ni bora. Lakini ikiwa ndani ya somu, ndani ya safari akifunga itakuwa na dhiki kidogo, basi kufungua kwake ni bora. Naam. Katika vitu vinavyomfanya mtu aruhusiwe kufungua ni mimba na kunyonyesha. Mwanamke akiwa mjamzito au akiwa ananyonyesha anaruhusiwa kufungua na kuja kulipa siku nyingine. Hapa naomba niyasome maneno kidogo ya shekhe aliyoandika, asema falhamilu awil murdi'u in khafat ala nafsiha min ad-darar ma'a siyam aftarat. Mwanamke mjamzito au mnyonyeshaji akijiogopea yeye mwenyewe, akiogopea madhara katika afya yake, huyo atafungua. Waqadat kalmarid, na atalipa kama vile mgonjwa atakavyokulipa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno ya Mtume aliposema inna Allaha ta'ala wadaa anil musafir as-siyam wa shatra as-salah wa anil hamil au al-murdi'i as-siyam, kwamba Allah amemuondoshea msafiri saumu na nusu ya swala, na amemuondoshea mjamzito na mnyonyeshaji saumu. Kwa maana haya ni mafundisho ya moja kwa moja kwamba mnyonyeshaji na mjamzito wataacha kufunga. Wa in khafat ala alwalad faqat duna an-nafsi aftarat wa qadat wa at'amat an kulli yawmin miskinan, liqawli Ibn Abbas walmurdi'u walhubla idha khafata ala auladihima aftarata wa at'amata. Maneno haya muhimu sana. Wanasema mjamzito na mnyonyeshaji katika kufungua kwao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama watakuwa wamefungua kwa kuogopea watoto wao, sio kujiogopea wao wenyewe, basi wanaruhusiwa kufungua na watakuja kulipa siku nyingine watakapopata nafasi. Lakini pia pamoja na kulipa watalisha maskini kwa kila siku moja. Na hii tunapata maneno haya ya Ibn Abbas aliposema Ibn Abbas kwamba mnyonyeshaji na mwenye mimba wakiogopea watoto wao watafungua na watalisha chakula. Katika mambo ambayo yanafanya saumu, yani yanamfanya Muislamu aruhusiwe kufungua au kuacha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hedhi na nifasi. Na haya pia tulishaeleza huko nyuma, mwanamke akishaingia kwenye hedhi au kwenye nifasi haruhusiwi kufunga, huo ni udhuru kwake, aache kufunga, na akifunga atapata madhambi kama atafunga makusudi.
Na kama alikuwa hajui basi saumu yake haitasihi na hatopata madhambi. Baada ya kuyaona hayo, tuangalie kipengele cha kulipa ibada ya saumu. Lakini naomba ndugu yangu mwanasemina, swala la kulipa saumu tuje tulielezee katika kipindi kinachokuja, kwa sababu kuna vipengele muhimu ambavyo vinatakiwa vizungumzwe, na muda ambao umenibakia hapa ni muda ambao hauwezi kunitosheleza kuyazungumza haya. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuyafanyia kazi haya ambayo tunayazungumza, na atujalie tuzifunge saumu zetu vizuri, tufuate sheria ili tuweze kupata malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kuyapata malipo hayo. Lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuikamilishe Ramadhani hii na aturuzuku Ramadhani nyingine na nyingine na nyingine. Hadha wabillahi tawfik wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.